Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako starehe, hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama and the papa hustle for you. Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate. What brings you here?
Naomba ongea dakika chache sana maana nina haraka, sio kitoto. Sijui unanielewa?
Okay, sawa. Hata dakika 3 zitatosha. Vero, mbona kama unavunja ahadi yetu tulioahidiana? Najua yote hayo unayofanya kwa sababu ya nani? Kuna mtu ambaye unatoka naye. Na huyo mtu ni mwalimu ambaye
Samahani kidogo, samahani. I'm coming soon, darling. Usijali mpenzi, sasa hivi nakuja. Sawa, najitahidi.
huyo ndiye anayekupa kiburi, sio? Siku hizi unapendeza sana, yaani kupendeza kote huko najua ni sababu ya huyo lecturer unayotoka naye, si ndio? Lecturer anakupa kiburi wewe. Yaani unanisahau kabisa. Vero, kwa nini unafanya hivyo? Eh? Alafu unajua unafanya yote haya kwa sababu ya kitu kidogo tu, rushwa ya ngono. Lakini nakuhakikishia, yaani ukiendelea na hiyo rushwa ya ngono itakuja kupelekea pabaya wewe. Vero, naomba urudi. Achana na hayo mambo, kumbuka ahadi zetu Vero. Umesahau kiapo tulichoahidiana tukiwa getini hadi tunatoka kule nyumbani tunakuja hapa chuo, si ndio? Vero, hebu
Wewe sikiliza. Niangalie kwanza mimi. Unaniona? Umenigharamia nini wewe? Shingapi labda nikulipe? Kama milioni sina shida nayo, naweza kukupa. Na zaidi, sawa? Nadhani unanielewa. Alafu sikiliza. Viapo wanakula wabunge. Viapo wanakula mawaziri. Viapo wanakula kanisani. Sio mimi na wewe. Tulikula kiapo wapi? Robert, usitaki kunipanda kichwani. Unanielewa? Unanielewa sana shanga shangaa tu hapa mjini hapa. Unanielewa wewe? Fanya maisha yako, kunifuatilia mimi. Acha kabisa, utaumia. Unanielewa? Utaumia. Dawa yako inachemka. Alafu sikiliza, nina kazi nyingi za kufanya. Sio kusimama na wewe mpumbavu wewe. Sio type yangu wewe kusimama na wewe. Unanielewa wewe? Kama unaenda nenda. Ila siku nyingine nakuomba. Ole na dole. Usinizoe kunisimamisha barabarani. Unanielewa wewe? Hebu kwenda huko. Twende. Mkubwa tunatoka kwenye mudi. Yaani watu wengine bwana hawana kazi za kufanya. Kijijini kijijini viapo viapo. Hebu kwenda huko.
Nilikuwa na mpango
Wewe ni mtu mzima wajua.
Mambo gani?
endapo kama utamaliza chuo salama nikuoe. Sijui unasemaje juu ya hilo.
Lakini si una mke nyumbani?
Sasa habari za mke wangu tunapokuwa mazingira kama hayo, wewe zinakuhusu nini? Wewe kikubwa ni kunikubalia tu kwamba ukimaliza tu chuo mimi nikuoe na si vinginevyo.
Unajua nini? Mimi naogopa, si unajua watu wananifikiria vibaya.
Huyu anayekufikiria vibaya ni nani? Kwa sababu maisha yako hata pale chuoni yako kwangu. Kuanzia mambo ya mitihani, si nini, yote nashughulikia mimi. Matumizi ya fedha yako kwangu. Sasa sioni sababu ya kuweza kukataa.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Nikimaliza chuo nitakuwa karibu zaidi na wewe.
Veronica, mapenzi ni mazito sana. Yaani kifupi ni kwamba hayana mzani wa kuweza kuyapima. Sio, umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Na kupitia haya mapenzi yanahitaji uaminifu wa hali ya juu sana. Hebu angalia na PhD yangu. Umeweza kuniteka kiasi kama hiki.
Mpenzi, kwanza pale chuo hujawahi kuwa na wasichana wowote wale zaidi yangu.
Hapana, mimi chuoni sijawahi kuwa na msichana yoyote, japo wapo wanaonipenda, lakini naona kwamba na heshima zangu kama lecturer mzima, kwa nini? Lakini imekuwa tofauti tangu mmeingia nyinyi. Kwa kweli matokeo ya kuwa mwanamke ambaye umenivutia sana. Na niseme tu kwamba umekuwa zaidi, yani nimekuwa zaidi ya mke wangu. Umekuwa na utofauti mkubwa sana na mke wangu.
Sina cha kukwambia lakini.
Lakini huwa napata mawazo sana. Kuna yule bwana mdogo naona kama bado kama kuna kitu kinaendelea. Kuna siku nimewaona kwenye miti pale, nilitoka na machozi sana. Na nikawa nafikiri nimtafutie kosa gani yule bwana mdogo niweze kumfukuzisha chuo ili mapenzi yangu mimi na wewe yaweze kubaki kuwa huru zaidi. Sasa sijui utaniruhusu nimtafutie kosa lolote lile, ili mradi tu basi afukuzwe tu. Naweza nikatafuta kitu chochote cha ndani ya ofisi, hata kompyuta nimbambikizie tu kwamba ameiba, afu mwisho wa siku afukuzwe. Si unasemaje? Umelibariki hilo swala?
Hapana, usimfukuze kwa sababu mpaka dakika hii hamna kitu chochote kinachoendelea baina yetu mimi na yeye.
Okay, kwa maana hiyo nataka kuniambia yule kijana bado nampenda, si ndio?
Hapana, sio kwamba nampenda.
Sasa kwa nini unasema nisimfukuze?
Ukimfukuza haitakuwa vizuri, mambo mengi yataibuka.
Vero,
Ndio.
hilo mimi sijali. Ninachojali kwamba penzi langu mimi na wewe liwe mahala salama na si vinginevyo.
Hata kama usipomfukuza na hata kama ukimfukuza.
Naona simu yako inaita. Alafu mbona kama jina la mwanaume mwanamke huyo?
Hebu tuone. Ni mama.
Mama.
Ndio.
Haya, ongea naye.
Sasa nitamwambia nini?
Unasema?
Nitamwambia nini?
Wewe ujiongeze tu, utamwambia nini sasa? Hebu jiongeze.
Atajua nipo huku.
Wapi?
Huku niliko.
Kwamba yuko huko guest mama anajua?
Na daftari humu kwenye mkoba.
Chukua, chukua, chukua. Sasa ile daftari inakuwaje?
Bora niongee naye nikiwa nimeshika daftari.
Ongea naye sasa.
Halo?
Halo mwanangu, haujambo?
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri za huko.
Nzuri, za masomo.
Nzuri.
Jitahidi mwanangu, tunakutegemea.
Yaani mwaka huu mama lazima kieleweke.
Kweli mwanangu.
Ndio. Ndio mama.
Haya, sisi tunakuombea kwa Mungu.
Rafiki yangu anataka kusalimie.
Mpe simu niongee naye.
Sawa.
Halo.
Halo mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, haujambo?
Sijambo.
Nimeambiwa mko mnasoma.
Tuko tunasoma.
Kweli? Haya, tazameni.
Basi mama, si ngoja tuendelee mama. Tutakupigia siku nyingine.
Haya, mpe simu huyo.
Asante. Haya, huyu hapa. Haya.
Mama.
Haya mwanangu, nawatakia masomo mema.
Sawa, nashukuru.
Nawatakia kila laheri.
Asante. Haya, bye. Ananiogopa. Baby.
Hebu subiri kwanza.
Baby.
Kuna nini?
Kuna mtu anataka kunifanyia kitu kibaya sana. Ila anashinda kumuelewa.
Hapa hapa chuoni?
Ndio.
Nani?
Kaka mmoja anaitwa Robert.
Anataka kukufanya kitu kibaya, anakufahamu wewe ni nani kwangu?
Hivi anataka kunibaka. Ameshabeba na kisu kabisa. Mimi nashindwa kumuelewa.
Hebu nitie Robert hapo. Nitie Robert. Huyu mwanachuo mpya aliingia juzi juzi hapa. Peter! Peter! Una haja gani ya kugonga? Kwamba wewe ni mwenye nidhamu sana. Yaani katika wanachuo wapumbavu wewe ni mpumbavu namba moja. Umemfanya nini huyu?
Sijafanya chochote.
Umemfanya nini?
Lecture, sijafanya chochote.
Sisi hapa chuoni hatufundishi majambazi. Wewe unataka kumshikia kisu huyu? Unataka kumbaka?
Amenifanyia vitu vibaya, ameshaniambia nikishamkataa tu lazima nifanyie vitu kama hivyo, na endapo hata kama ataondoka atawacha watu wanifanyie kitu kibaya.
Hebu sogea. Sogea hapa.
Lecture, mimi sijahusika, wala sijafanya chochote.
Hivi. Unafahamu nani? Unafahamu nani?
Lecture.
Wewe umezidi sana. Wewe siku ya kwanza umenishikia kisu nikakaa kimya, sasa unataka unibake.
Vero, nimefanya nini Vero?
Nisingekuwa na nguvu wewe ungeniumiza leo. Hivi zote nikurukusheni kwa ajili yake. Nisingekuwa nalia hivi.
Robert. Robert, unataka nikufanye nini kujua huyu mwanamke wewe? Eh? Nikufanye nini wewe? Wewe.
Vero, nimekufanyia nini? Matukio yote, watu wametoka wote kijijini. Leo hapa wanakuja kuniletea mazoza ambayo hata sielewi. Nimekufanyia kitu chochote kibaya mimi? Kwa sababu naweza nikakubaka mimi, naweza nikafanya kitu chochote kibaya kwa wewe mimi.
Ulishatoka toka kijijini na mimi nishakwambia sikutaki. Kwa nini unanifuatilia? Sitaki.
Nani? Huna adabu, huna adabu. Sasa nisikilize. Kama unataka kuendelea kuwa katika chuo hiki, kusoma hapa, jirekebishe. Na kama hautaki kuendelea na hiki chuo, endelea kumfuatilia huyu. Utanijua mimi ni nani. Kijana mpumbavu mkubwa wewe. Toka ofisini kwangu, toka ofisini kwangu. Pole.
Sio haki. Hiyo rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa? Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha yetu.
Huyu kijana ni mpumbavu. Yaani ni mpumbavu lakini nitakupa.
Lecture.
Sasa unaweza ukaenda.
Ndio ujinga ujinga mnaonifanyia wewe. Ndio ujinga ujinga mnaonifanyia huo. Yaani kunipiga kote, kunisingizia kote, kumbe ndio vitu vya kipumbavu mnavyofanya.
Umeona nini?
Niko nafanya nini hapa?
Toka ofisini.
Nakupatia lecture.
Toka ofisini. Toka ofisini. Toka ofisini. Toka ofisini.
Mimi siwezi kuondoka kwa ajili.
Toka ofisini kwangu. Toka ofisini. Shenzi mkubwa.
Ofisi siyo guest, you better behave. Kuharibu malengo sio fair. Tunakutegemea we utupe elimu. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate. What brings you here? Sio haki.
Bila shaka Husna Suleiman kiumbo ni kama mdogo mdogo hivi, lakini kiumri ni kama miaka 20 kama sijakosea. Sasa nimekuita hapa, sitaki nikupotezee muda. Unanifahamu vizuri kabisa bila shida aina yoyote. Lecture Lucas. Husna, hakuna mtu asiyetaka maisha mazuri, na ukizingatia hapa chuoni kidogo kuna wakati maisha yanakuwa magumu kwa wanachuo. Sasa nikaona na nikafikiria, nikaona kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Simaanishi watu wa jangwani, hapana. Ila ni kifupi ni kwamba nakupenda na ningeomba unikubalie.
Lecture. Hivi uko serious kweli?
Ya, nipo serious.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwani hapa chuo mimi nimekuja kusoma, sijafuata mapenzi. Na unavyoniona mimi na wewe hata tulingani, ni vitu viwili tofauti. Hivi wewe, mimi si mtoto wako kabisa. Afu lecture, nimekufuatilia muda mrefu na mambo yako nayajua vizuri. Unatumaliza hapa wanachuo wazima. Kwa nini unafanya hivyo? Mbona tabia za ajabu wewe? Na leo tu unanifuata mimi unanipenda. Unanipenda wewe nini wewe? Au unanipenda kitu gani mimi? Kwa hiyo umekaa hapa ili kutumaliza sisi watoto wa watu, sio?
Husna Suleiman,
Ndio mimi hapa.
mtoto jasiri. Sasa wewe unanikataa mimi lecture, alafu Kasimu kenyewe ulikoshika aka, hebu tukaone kwanza. Sasa kweli Kasimu kama aka unamkataa lecture kweli? Ehe. Kuna shilingi ngapi? Hebu tuangalie salio.
Kuna shilingi 0.
Sasa shilingi 0 unanikataa mimi lecture kweli? Asa watu wengine ni watu wa ajabu kweli. Unanikataje? Sasa sikiliza. Labda kwa kuwa ni haraka haraka, hebu kaa kajifikirie, alafu utanitafuta unipe jibu.
Lecture, hebu subiri. Kukaa mimi hapa chuo na kutumia hii simu sio kwamba maskini sana au wazazi wangu hawana uwezo wa kunipa simu kubwa. Ni hapana. Hii simu wamenipa wakiwa na maana kubwa sana. Hii simu inanisaidia katika kila jambo, mawasiliano, imethibitisha inaingia humu, na sio mambo mengine, inanitosha. Kwa hiyo hii simu yangu.
Nisikilize vizuri. Huwa sipendi kulumbana na watoto wenye viburi kama nyinyi. Ukitaka kuwa salama hapa chuoni lazima ukubaliane na mimi. Waliopita wote miaka yote, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi kutwa walikuwa wakinikubali kwa 100%. Sasa nenda kajifikirie. Najua hii ni haraka haraka. Uzingatie hayo. Umesikia? Na
Lecture we. Ofisi siyo guest, you better behave. Kuharibu malengo sio haki, sio haki, sio haki.
Robert, shida nini? Umekuta na nini? Nyamaza kwanza basi nisikilize.
Sadiki rafiki yangu, wewe huwezi amini mimi Vero kunisaliti mimi.
Robert, kumbe ndo shida hii. Na ukiangalia katikati ya mkusanyiko wa watu wengi kuna magonjwa mengi, kuna kisonono, kuna ukimwi, kuna kaswende, lakini pia ugonjwa wa homa ya ini ambao unasababishwa na kujamiana. Kwanza Robert, yaani wewe unagaragara namna hii kama mtoto mdogo, utafikiri mchanga, kwa sababu ya mapenzi, kisa Vero.
Vero na nini kwako wewe? Vero wa nini wewe hasa? Hivi ni akili hizo kweli? Tazama ulivyokondeana. Umeisha, eh? Haukuwa hivi. Robert. Hivi kweli wewe wakufanya hivi kweli? Robert, hebu angalia kilichokuleta ni nini? Eh? Wazazi walikuleta huku kwa ajili ya kuja kusoma. Hebu nyanyuka tu. Nyanyuka. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanaua watu kwa asilimia kubwa bila kuambukizana ni pressure. Lakini pia msongo wa mawazo. Rafiki yangu, jiangalie. M20.
Aisha rafiki yangu.
Hiyo rushwa ya ngono lecture, mbona
Niambie. Tunajua kama tunakaribia kufunga chuo.
Yaani tumebakiza wiki moja tu yani tufunge chuo.
unatutesa? Wengine yatima hawana wazazi, kutoa mimba kuhatarisha maisha.
Yaani hapa sielewi rafiki yangu. Nimewamisi nyumbani. Yaani nimewamisi sana. Haya maisha ya kula maharage hapa chuo. Nimeachoka kwa kweli.
Tena kama mimi yani nyumbani. Natamani niende hata leo, tungefunga hata leo. Maana
Yaani nimemiss mama yangu.
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome.
Shoga mama.
Wewe zako starehe, hizo chipsi yai ukome.
Halo mama. Shikamo.
You better
Hii yani mama nimekumisi mwenzio.
your mama the
Wiki ijayo tunafunga chuo. Alafu nikwambie kitu mama. Naomba niwekee miogo. Yaani miogo niwekee ya kutosha sana.
tunakutegemea.
Mama. Mama ngoja kidogo samani.
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome.
Aisha. Taratibu basi. Aisha, hebu simama.
Wewe zako starehe, hizo chipsi yai ukome.
Aisha rafiki yangu. Una nini? Mbona hivi? Umepata kitu gani wewe? Mbona sikuelewi?
Husna, ni uchovu tu jana usiku, maana nilisoma jana sana usiku mzima. Kwa nimechoka mwenzio hapa. Yaani hii kutapika hapa imepelekea na uchovu nilioupata jana usiku.
Uchovu? Uchovu gani huo? Yaani umekesha kusoma afu unaniambia una uchovu. Una uchovu afu unatapika hivi?
Alafu jana usiku nilitumia tu maji, sikutumia chakula. Ndio maana imepekea yale maji yamekuja humu tumboni yakaribu haribu, alafu sikula chakula kingi, ndio maana kapekea mimi kutapika hivi.
Aisha, usinifanye mimi mtoto mdogo au kanizarau mimi kwa uwe mbamba wangu. Mimi naelewa na akili zangu Aisha. Hebu niambie ukweli. Haiwezekani mtu kakesha kusoma usiku mzima afu hujala kitu. Na sasa hivi unaniambia umetapika. Sasa umetapika nini wakati hujala kitu?
Husna, wewe ni rafiki yangu na kila tatizo lazima nikwambie. Mwanzo niliogopa kukupa kwa sababu naona ni tatizo kubwa sana kwangu, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu lazima nitakwambia. Mimi hapo unavyoniona ni mjamzito.
Aisha rafiki yangu, una nini? Una mimba? Maskini. Niambie sasa hiyo mimba ni ya nani?
Aliyenipatia ujauzito ni yule kijana mmoja aliyotokea Kigoma. Kama unakumbuka siku moja kuripoti naye, anaitwa Mahala, ndio mwenye ujauzito.
Eti mimba ni ya Mahala. Mahala mwenyewe ni yule pale, aeleweki mkaka wa watu, anategemea hela za wazazi. Kila siku anategemea imethibitishwa ndo apate hela ya kula hapa chuo. Na wewe unaenda kujiingiza mule mule. Unategemea na kuhudumia nini yule? Na hii mimba yako. Huyu mtoto wako akija kuzaliwa anapata nini huyu? Sio kama unakuja kujaza dunia, afu unakuja kujaza dunia kwa mateso. Kwa nini unafanya hivi rafiki yangu? Kwa umri huu uliofikia na urembo wako wote huu mzuri, unapata mimba kizembe. Sikutegemea kuwa na rafiki mjinga kiasi hiki. Sikutegemea kabisa. Mwangalie kwanza, na hiyo mimba utajua pa kupeleka.
Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi, sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha, sio haki.
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako starehe, hizo chipsi yai ukome.
Toro amekataa kula, amesema bora afe lakini hawezi kula chakula.
Ati nini?
Amekataa kula, amegoma.
Robert! Robert. Shida nini? Mbona unataka chakula? Eh? Naomba ule. Robert. Yaani kula ni shida. Naomba ule rafiki yangu. Sawa?
Haonga, jitahidi kula.
No, no, hapana.
Robert, naomba ule.
Jitahidi.
Naomba ule.
Haonga, kula.
Robert, hutaki kula? Utakula hata kwa nguvu leo. Kula. Naomba ule. Naona wewe hutaki kula. Leo utakula hata kwa nguvu.
Sadiki no.
Kula. Naomba ule.
Oi. Kula.
Oa, kula. Alafu wewe kula ule.
We, tulia ule.
Kula. Yaani unataka uanze kututesa tesa na mapenzi yako sisi? Eh? Mtu mwenyewe maskini hivi. Unataka uanze kututesa. Wewe unafikiri ukifa hapa nani atapata hela kusafirisha kwenda kwenu? Hakuna mwenye kusafirisha maiti hapa. Hatuna hela, kula.
Kula.
Na mpaka umalize. Kula oa. Yaani wewe unatuletea ulimbukeni wa mapenzi? Hivi ni akili gani hizo? Yaani unashinda kula kwa sababu ya mapenzi? Mpuzi mmoja wewe.
Oi. Jitahidi kula.
Oa, kula. Kula. Naomba ule. Kula wewe. Naomba ule. Bafu. Kula. Kula. Shenzi mkubwa wewe.
Yaani watu wengine hawa sijui wana akili gani.
Hivi nani alikufundisha kwamba kwa sababu ya mapenzi unaacha kula? Sababu ya velo wewe inakufanya usile? Hivi ni akili hizo?
Kula.
Hebu jifikirie mara mbili. Hebu naomba ule bwana. Usinitanie. Kula. Kula huko. Kula. Sikiliza. Nikwambie sasa. Nisikie tena hauli kwa sababu ya yule mjinga mjinga yule. Wewe mapenzi ya kutesa wewe una nini wewe? Hivi nafikiri ukifa nani atakupeleka kwenu? Nani mwenye pesa za kukusafirisha wewe? Ona ulivyokongoloka. Wewe.
Robert, sikiliza.
Ole wako.
Mapenzi yalikuwepo, yapo na yataendelea kuwepo. Unasikia? Acha upumbavu.
Sio haki. Ile rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa?
Kula.
Sio haki.
Mkuu.
Wengine yatima hawana wazazi.
Samahani mkuu. Mkuu samahani.
Ndiyo, bila samahani.
Kuna changamoto ambazo mimi nazipitia hapa chuoni. Sasa nimeona ni bora leo nikuelezee ili ujue jinsi gani utakavyonisaidia, sababu napitia mazingira magumu sana.
Ndiyo. Sawa. Changamoto zipi? Ah, tulia sasa. Nieleze. Usianze kulia tu. Niambie.
Kuna mwalimu lecturer Luka amekuwa akininyanyasa sana.
Huyu Mwalimu Lucas.
Amekuwa akininyanyasa sana. Imefikia kipindi mimi ofisini ananipiga kabisa.
Ndiyo.
Kwa sababu tu, yani imefikia kwa sababu tu ya yule mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye, kuna Velo, anaitwa Velo. Sasa nimeingia ofisini, ameniita ofisini, Amenisingizia visababu ambavyo sivyo, amenipiga sana. Na ukiangalia Vero ni mpenzi wangu tokea kijijini.
Lakini sasa na nyinyi vijana mmefika hapa tukasema hivi, mmekuja hapa kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo yale mliokuwa mnayafanya kule nyumbani tulisema miache, mmeyaendeleza badala ya kuendeleza masomo. Kwa nayo haipendezi pia. Lakini ngoja mimi nitamtafuta. Madam umeniambia, sasa nimtafute Mwalimu Luka ili nikae naye ofisini. Mimi naamini tabia hizi kwa jinsi nilivyokuwa namuona Mwalimu Luka kwamba tabia hii haina. Sasa kwa sababu kumbe tabia hii wewe umesema anayo, acha nimtafute alafu nimwambie na baadaye nitakupatia majibu ili kuliweka vizuri hili. Cha msingi kikubwa, kwa sababu huyu ni mpenzi wako, kwa sasa mko masomoni hapa mnasoma, mngefika mahala kwanza mkasoma mkapata elimu. Huko mlikoanza toka mlikokuwa mnaishi huko kijijini, huko nyumbani, kwanza mkazingatia masomo, baada ya kumaliza kuhitimu masomo vizuri, alafu ndio mkaendelea kwa wazazi wakaweza kuwapa nafasi, mkafunga ndoa vizuri yenye amani, yenye furaha, alafu mkaishi kwa amani. Ila kwa sasa ni kuombe mzingatie kwanza masomo. Ila kwa hili la wewe kukunyanyasa, huyo Mwalimu Luka nitamtafuta ili niweze kuliweka vizuri. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo naomba uwe mtulivu, uwe mpole, uwe msikivu, zingatia masomo.
Ndiyo mwalimu. Nitashukuru sana mwalimu kwa sababu siishi kwa amani hapa chuo.
Sawa? Aya, basi pole sana.
Asante.
Mimi nitalifuatilia hili.
Sawa, ndio.
Si umenielewa? Nitalifuatilia hili.
Nitashukuru.
Basi kazania sana masomo.
Asante.
Fikiria kwanza masomo ndio kitu cha kwanza.
Sawa.
Haya, mimi nitamtafuta sasa hivi alafu nitakupatia majibu.
Sawa, nitashukuru.
Sawa? Haya, haya sawa.
Sasa Vero, nimekuita kuna jambo zito kidogo. Nimepata taarifa kwamba anahitajika kwenye ofisi ya mkuu. Kutokana na ile swala yule kijana Robert amekwenda kulalamika kwamba mimi na wewe tuna mahusiano na kwamba ninavunja mahusiano yako wewe na yule kijana. Chonde chonde na kuomba, endapo ikatokea na wewe umeitwa tukakutana wote kwenye ofisi moja, usiseme kitu chochote, yani luka futi 100 100 panda juu, luka futi 100. Nikatae kama hunifahamu, kama sio mwalimu wako, mkufunzi wako, lecturer wako, nikatae kabisa. Sio umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Hebu nizingatie hicho.
Haina shida.
Wewe Vero. Simama, stop, stop. Nimekufanyia mambo mangapi? Hicho unachonifanyia ni nini? Vero, sogea, sogea. Nimechoka upuuzi wako, nimekuchoka. Sitaki ugomvi na wewe Vero, unasikia? Nimeshajua kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe. Nimeshajua. Nataka vitu vyangu. Huwezi kuwa unanifanyia hivi mambo ya kipumbavu mimi. Simu zangu tu napiga upokei. Napiga mimi simu zote upokei. Kwa nini? Alafu najifanya eti mwanachuo, mwanachuo gani malaya wewe? Malaya mkubwa. Isitoshe walimu wako hao nao pia malaya nasema. Wako ndani nasema ni malaya. Huwezi kunifanyia hivi. Kwanza naomba vitu vyangu pumbavu. Huna lolote. Nitakumeza. Nitakupiga makofi hata vipi. Pumbavu. Waambie wakununulia wao nyoko humo ndani humo. Nataka vitu vyangu. Mimi sijalamia na mwanako ni unielewi mimi, si ndio? Mimi nikufanyie vitu vya maana maana mimi.
Vizuri lakini vizuri.
Mwanamke gani uliziko wewe? Mwanachuo gani wewe? Mwanachuo anavaa hivi. Anavaa hivi. Pumbavu wewe.
Hamna ishara.
Biashara ni biashara. Waambie wako ni.
Vizuri lakini
Wewe mwanamke, jiangalie nitakufumua. Nipe saa yangu. Nipe saa. Huwezi kunifanyia mambo ya ajabu hivi. Ukae pumbavu pumbavu. Sasa ubaki utembee nao walimu. Una kwingine nyie mkoje? Mkoje? Kipi ulikosa kwangu labda nikuulize? Ulikosa nini?
hapana.
Wewe ukitaka chips ulikuwa unakula. Umetaka vitu vyote nimekununulia, viatu nimenunua. Wewe una tamaa gani wewe za kijinga kijinga? Huwezi nifanye mimi kama mpumbavu. Nikufanye Nikufanye nini?
Kijana, samani kijana, samani kijana. Kuna nini kijana wangu?
Nisikilize mama.
Ndiyo mwanangu.
Huyu nani yako huyu?
Huyu ni mwanangu.
Aha, hapo hapo mama, hapo hapo.
Ndiyo.
Sasa mama, naomba umkanye mwanao vizuri. Mpaka sasa ameshanitia gharama nyingi na hasara nyingi. Sawa mama? Hivi vyote unaona ni mimi nimenunua mama. Angalia. Angalia hivi mama. Mimi mwanaume gani mama?
Vero.
Mimi mwanaume gani?
Vero.
Huyo aliziki.
Ndio mambo uliokuja kusoma chuoni.
Hapana mama, naomba nisamehe.
Ndio mambo unayosoma mwanangu Vero.
Hapana mama.
Ulikosa nini?
Hamna kitu nilichokosa.
Pesa natuma, nguo nanunua, Vero.
Sasa mama nisikilizeni, nisikilizeni.
I can't believe it.
Mama ninaomba unisikilize.
Ndio mwanangu.
Mimi huyu akija kunipigia simu mama na kuapia mbele ya Mungu, namuua huyu.
Hapana kijana wangu, huyu ni mwanafunzi.
Na mwacho niite. Oh please please nakuua wewe. Niite, niite, niite tena huyo.
Mbona unaniaibisha namna hii mwanangu Vero?
Uje uniite. Mama, huu ni mzigo. Huu ni mzigo, huyu sio mtoto huyu.
Hapana mwanangu, hebu subiri, hebu subiri mwanangu.
Ni mzigo. Mama una kibarua. Wewe una kibarua mama.
Vero, umekuja kufanya nini chuoni? Kweli ndio masomo ulikuja kusoma chuo mwanangu? Mbona unaniaibisha namna hii mwanangu?
Hapana mama.
Yaani siamini kwa kweli mwanangu Vero. Kweli mwanangu Vero unaniaibisha kiasi hiki.
Mama, naomba nisamehe.
Nikusamee nini mwanangu?
Mama, naomba nisamehe.
Ndio masomo yenyewe haya Vero. Tumechanga changa kule kijijini, visenti kidogo. Wala nije nikuone mwanangu. Sikutarajia kama ningekukuta namna hii Vero. Kwa nini kutufanyia hivyo mtoto wetu?
Mama.
Umekosa nini?
Mama.
Vero.
Mama, naomba unisamehe.
Tumejitahidi wala wicho kidogo. Kwa nini mwanangu Vero? Kuna nini?
Mama, nisamehe.
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome, chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako stale hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change. Veronica, your mama the papa
Ndio mkuu.
Nimekuita,
hustle for you.
taarifa nilizozipata kwa wanafunzi sio nzuri juu yako.
Mimi
Ndiyo. Nadhani unakumbuka siku ile nimekuita ofisini nikasema usimamie swala la usajili wa hawa wanachuo. Usimamie vizuri kwa kuzingatia taratibu za kazi na maadili ya kazi. Lakini inaonekana, na nimefuatilia na nimepeleleza, unafanya mapenzi na mwanafunzi ambaye ni mwanachuo wa chuo hiki, kitendo ambacho umemdhuru mwanafunzi kwa kumuita ofisini na kumpiga. Umemwita ofisini na kumpiga wakati ndio, na wakati anakuja ofisini umemwita, amekukuta mmekumbatiana na huyo mwanafunzi,
Mimi. Oh.
kitendo ambacho ni utovu wa nidhamu katika maadili ya utumishi.
Labda mkuu, ngoja mimi nikwambie tu ukweli. Hayo ambayo umeambiwa ni uongo mtupu. Iko hivi. Mimi nilikuwa natoka ofisini. Kama unavyofahamu kwamba mlango wangu ule ni mdogo. Kumbe wakati natoka yule mwanachuo, mwanafunzi yule Vero naye akawa anaingia. Tukakutana mlangoni pale. Sasa kwa kuwa mlango ni mdogo, mimi na mwili naye ana mwili, basi tukajikuta kwamba katika kupishana tumebanana. Yule mwanafunzi nani Robert kutuona akasema mimi nimemkumbatia nani? Vero, kitu ambacho sijawahi kufanya kabisa. Mimi masuala ya maadili ya kazi yangu najua mkuu.
Naomba uwe msikie, naomba unisikilize. Tuzingatie maadili yetu ya kazi. Tuzingatie maadili yetu ya kazi. Umemwita huyu mwanafunzi Robert anakuja ofisini. Huyu Vero ameonekanaje pale mlangoni mnapishana? Ina maana ulimuita Vero afu ukamuita na Robert, ambao Robert na Vero hawa ndo wapenzi, na Vero ndo mpenzi wako pia.
Mkuu, Vero alileta mashtaka kwamba ameshikiwa kisu na Robert anataka kuchomwa.
Sasa kama ameleta mashtaka Vero kwamba ameshikiwa kisu na Robert kutaka kumchoma, ina maana ulikuwa unamsikiliza huyu mkiwa ofisini.
Na
Mmepishanaje mlangoni? Ulikuwa unasikiliza hayo malalamiko mlangoni?
mimi
Kwa sababu kwa utulivu wa kawaida, kwa taratibu za kazi, huyu ameleta malalamiko kama hivi ambavyo wewe nimekuita Natokaje wakati wewe unakuja? Si lazima nikae nikusikilize? Na huyu Vero anakuja kulalamika. Lazima kwa vyovyote ulikuwa kwenye kiti, umekaa unamsikiliza, na huyu umemwita. Inawezekana ulitaka kuja kumaliza tatizo lao. Unatokaje na Vero wakati Robert anakuja? Kwa utaratibu wa usimamizi wa ofisi ni utaratibu huo.
Labda tu mkuu, mimi nadhani kwamba katika mazungumzo mtu unaweza kuongea ulimi ukateleza. Unaona?
Ndiyo.
Ulimi ukateleza tu. Ni kwamba mimi kwa upande mwingine nasimamia mambo ya discipline hapa.
Ndiyo.
Sasa katika kumkaripia yule kijana kulingana na matendo yake, nani amenielewa tofauti?
Ndiyo.
Amenielewa tofauti.
Na hiki kitendo cha kukukuta mmekumbatiana mko na Vero, kwa sababu wewe ni mzazi, ni mwalimu, lakini ni mzazi. Na unapokuwa mzazi, unapopokea taarifa ya aina yoyote, lazima uitafakari, uifanyie kazi na umwone mtu mwenyewe. Lakini ametenda kosa na wewe ukachukia, kama kumdiscipline ndio utake kumchapa makofi, amepata adhabu gani? Tuna kanuni zetu. Amefanya kosa, amechelewa, kuna adhabu ambayo atakiwa umpatie.
Labda mkuu, mimi tu niombe samahani kwa hiki ambacho kimetokea. Ni kweli mimi na Vero kuna moja mbili tatu kati yangu. Nadhani nimepitiwa mkuu juu ya hilo, lakini ninachokuomba hili jambo lisifike staff kule kwa walimu wenzangu.
Na ndio maana nimeona nikuite tukiwa wawili, nikiamini kabisa kwamba usingeweza kunizungusha zungusha, ungejali kwanza kwamba amenipa heshima gani ya kuniita na kunieleza hiki, pasipokuwa mbele ya staff.
Sasa
Lakini nimewaita kama staff wote, nikawaambia kwamba hawa ni watoto, tunatakiwa tuwafundishe discipline, wazingatie masomo.
tunafanyaje?
Lakini ninyi ndio mmekuwa wa kwanza kuyafanya hayo, walimu. Mwaka jana kuna mwalimu mwenzio amefukuzwa kazi kwa ajili ya kumuonya mara ya kwanza, mara ya pili, lakini hasikii. Amefukuzwa kazi kwa vitendo kama hivi. Ili tusiendelee na mazungumzo muda mrefu, nikuombe sasa ile ofisi nitamkabidhi mtu mwingine. Naomba unielewe kwanza hilo. Sawa?
Lakini si umesema umenisamee mkuu?
Naomba unielewe hilo kwanza. Naomba unielewe kwanza. Nataka nilichukue kwa ajili ya hatua zingine. Kwa hiyo kwa muda huu saizi naomba ofisi ile tamkabidhi mwalimu mwingine. Naomba tuwajali hawa watoto, wametoka kwenye familia ambazo ni maskini, kuja hapa wanatumia fedha. Kwa hiyo tunapowalinda tunaokoa maisha yao pamoja na wazazi wao. Kuna watu wanawategemea kule. Kwa hiyo kwa hili ni kuombe kwa muda huu kwanza nilifanyie kazi, nilipate ukweli wake, alafu nijiridhishe. Kwa hiyo kama utarudi kwenye ile ofisi basi atakuwa maamuzi mengine. Lakini kwa sasa ni kuombe majukumu yale ulionayo na mkabidhi mwalimu mwingine. Na kwa sababu nimesema nalichukua nalifuatilia, nikikuta ukweli wake na ushahidi wake, lazima sheria ichukue mkondo wake ili tabia hii isiweze kujirudia tena. Naamini pengine kitendo kilichotokea mwaka jana bado hamjakielewa. Sasa isije kafika mara kuelewa tatizo mpaka likutokee. Kwa hiyo ninafuatilia. Nikikuta ukweli wake, hatua kali dhidi yako zitachukuliwa ili tuweze kukomesha tabia hii mbaya ya masuala ya ngono shuleni. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwa sasa jiandae ile ofisi na mkabidhi mwalimu mwingine. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, naomba ukaendelee na majukumu yako mengine ya kazi na mimi nilifuatilie hili.
Lecture we. Office is your guest, you better behave. Lecture we. Kuharibu malengo sio fair. Lecture we. Tunakutegemea we utupe elimu.
Rafiki yangu, kama nilivyokuambia, saizi nimeamua kuachana nayo kabisa. Mambo ya mahusiano mimi naachana nayo. Sitaki Vero anisumbue kichwa. Ndio hivyo tu nilichotaka kukwambia.
Rafiki yangu, kama umeamua kufanya hivyo ni vizuri pia, sababu jambo la heri kwa kweli, na nasikia faraja moyoni. Kwa kweli umenifurahisha sana. Kama unafanya hivyo itakuwa vizuri zaidi.
Mambo ya kawaida sana rafiki.
Ila rafiki yangu, nilipata taarifa yaliyokukuta.
Yeah.
I see, pole sana. Maana nasikia varangati lililokukuta ofisini bwana. Hizo taarifa nilizipata. Pole sana rafiki yangu.
Yashapita. Mimi nina amani kabisa. Na wala sifikirii tena kwa sababu yalitokea na niliumia sana. Lakini kama unavyojua yaliyotokea yametokea. Sina shida, sina haja nayo. Alafu bwana, kuhusiana na hili swala lililonikuta na hizi changamoto, nimeamua niende PCCB. Nataka nifikishe PCCB. Si unajua PCCB ndo watatuzi wa maswala kama haya, maswala ya rushwa pia, kama rushwa za ngono, unyanyasaji wa nini, wanahusika.
PCCB?
Yeah. You know what? This is not fair. Yaani sio haki. Hii sio haki rafiki yangu. Kwa hiyo nimeamua nilifikishe kule ili watatue na waendelee kutatua matatizo kama haya yanayotokea.
Da. Ila ni kweli unachokisema. Kwa sababu Tanzania sasa hivi yani corruption it's so too much. Imezidi mno. Unaona? Na kuna rushwa za aina nyingi sana. Kuna rushwa za fedha, unaona? Na ukiangalia katika taasisi mbalimbali hapa nchini, yani kwa kweli rushwa zimekithiri, hususan rushwa za ngono. Yani watu wamezidisha katika taasisi, unaona? Mtu anaacha kufanya hiki, anaomba tu rushwa ngono basi. Unaona? Ndio ukiangalia hata sisi ndio naona kinachotokea.
Ndio hivyo. Nasisitiza tena na narudia tena. Hii sio haki. Alafu kuhusiana mimi na Vero ni sawa na mbingu na ardhi. Yaani haitakuja kutokea tukakutana tena. Simfikirii tena rafiki yangu.
Ni kweli rafiki yangu, hii sio haki kiukweli.
Kuharibu malengo sio fair. Lecture we, tunakutegemea we utupe elimu. Lecture we, wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi.
Jikaze bana, jikaze. Jikaze. Jikaze wewe. Jikaze, jikaze, jikaze. Mama. Usilie sasa, ndio vya chuo hivi watu watasikia.
Kidogo. Endelea.
Watasikia. Pole pole. Angalia watasikia wanachuo. Unajua kwamba hivi ni harakati.
Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha. Sio haki. Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome. Chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako starehe hizo chipsi yai ukome. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha. Sio haki.
Pole sana mpenzi. Pole Aisha, pole.
Wazazi kutwa shambani kutafuta ada mtoto asome.
Imeisha hii. Tumeepusha aibu na shari.
Chakula kutwa mara moja wanatafuta ada usome. Wewe zako starehe hizo chipsi yai ukome. Veronica, Nika, you better change.
Vero.
Veronica, your mama the papa hustle for you.
Vero, au machozi ya nini? Mimi nilikwambia toka mwanzo kwamba yatakuja kutokea puani. Sasa cheki sasa kinachokuta. Una mimba saizi na mimba ishaanza kuwa kubwa na utaumbuka. Mimi nakwambia utaumbuka kwa sababu ya upumbavu wako na ujinga wako.
Robert, nimeshakwambia mimi sina mimba. Nani akakwambia nina mimba? Sina mimba mimi.
Shauri yako, mimba ikishaanza kuwa kubwa hiyo, kwa sababu ya mambo yako ya kipumbavu unayoyafanya.
Sina mimba.
Mimi nilikuwa nakushauri, ulikuwa unaniona mjinga sana. Umesahau ahadi zetu zote tulizozifanya huko nyuma. Tumewekeana ahadi, umekuja umezivunja. Cheki matokeo yake ndio hayo hapo. Ulikuja kusoma, ulikuja kubeba mimba.
Robert, nimeshakwambia sina mimba mimi.
Nini?
Kwani ulikuwa unanitengeneza vitu ambavyo havipo?
Shauri yako, utaendelea na utajua utakakoipeleka hiyo mimba, na najua lecture kama unavyojua anaenda. Sijui utaipeleka wapi hiyo mimba. Mimi wewe una thamani tena sasa hivi. Uliniona sina thamani. Huyo wa thamani ndo aliyekupatia wewe ujinga wako. Na utajua ulikuja kubeba mimba au kusoma huko. Haya bwana.
Mwalimu Luka, nimekuita.
Naam.
Nimeona tusikae ofisini, watu wanaweza wakaingia, lakini kwa nikuita katika mazingira haya angalau kidogo ambayo yana ukimya sana. Nadhani utakumbuka nilikueleza lile tatizo la wewe kufanya mapenzi na mwanafunzi Vero.
Yeah.
Hili tatizo limeshafika PCCB.
PCCB?
Ndiyo. Na tayari wameshafika ofisini kwangu, wameshanihoji kama mkuu wa chuo. Nimewaeleza ukweli, kwa sababu ukweli unamweka mtu kuwa huru.
Sasa mkuu, unanisaidiaje juu ya hili?
Ukweli kwamba mimi nitakusaidia. Msaada wangu ulikuwa ni kipindi kile tunazungumza kwenye stafu kwamba tuwalinde hawa watoto, hatujui walikotoka, wanasomeshwa wengine na familia zingine ni maskini, wengine watoto yatima. Kuna watoto wengine ambao inafika mara serikali inaamua kubeba mzigo wa kuwasomesha, wamekopa fedha, wameuza mali wazazi wao. Leo nakusaidiaje? Na kama unajua hawa wenzetu wa Kukuru tayari wameshafanya upelelezi na inaonekana tayari na Vero ameshafika mara amehojiwa na ni mjamzito na amesema ujauzito ni wa kwako. Sasa nakusaidiaje mimi wakati tayari ushahidi wote ushakamilika?
Samahani mkuu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Hivi mkuu, nikikupa shilingi milioni 10 angalau ukaone wale watu, huwezi kunisaidia?
Sikiliza Mwalimu Lucas, tayari unashtakiwa kwa kosa la rushwa ya ngono. Kwa hiyo hiyo ni rushwa. Unaponipa tena fedha inakuwa tena rushwa upande wangu tena, sawa? Ama unataka na yenyewe sasa iwe ushahidi wa kutosha?
Hapana, mimi sana mwanao.
Nimesema hivi, tumeshachelewa. Mwaka jana Mwalimu John amefungwa, mwaka juzi Mwalimu Matthew naye kafungwa, kapoteza na kazi. Mwalimu, una familia, na mimi nawapenda sana staff wangu, nimewaelekezeni na familia zenu. Bahati nzuri una mke, mke mzuri tu, hana tatizo lolote. Kwa nini kujiingiza tena kwa hawa wanafunzi? Ukiangalia umri wako na umri wa yule ni mwanao. Sasa kwa hili lazima nikwambie, tuache sheria ichukue mkondo wake ili kutengeneza nidhamu na watu wengine waendelee kujifunza vile vile.
Sasa mkuu,
Nilisema mapema, wala hii mkuu mkuu haisaidii. Tuache sheria ichukue mkondo wake.
kwa hiyo bora nikafungwe utafurahi?
Kwanza sintafurahia kwa upande wako wewe ambaye nilikueleza, lazima niseme sheria ichukue mkondo wake. Nasikitika juu ya familia ya kwako kwa sababu hawajui hayo unayoyatenda, na ilikuwa ni vema ungekuwa unawaelekeza kwamba nafanya haya, lakini kwa sababu ulikuwa unafanya kificho, ndio maana hata mkeo hujamwambia. Sasa ni vitu ambavyo kweli haipendezi, hakuna mtu anayefurahia. Ndio maana mapema kabisa lazima watu mkae muelekezane kwamba hili na hili tuliache, na ndio maana serikali inasisitiza kila siku.
Sasa mkuu,
Nikuombe mwalimu, yaani saizi tumeshachelewa kwa sababu tayari mimi nimeshatoa maelezo. Kwa hiyo hata ukisema ni mimi nikusaidia na kusaidiaje, tayari yule kijana ameshaenda ametoa maelezo. Aya, Huyu mwanachuo mwenyewe Vero ameshatoa maelezo na amekiri na ana ujauzito miezi 6 saizi.
Sawa mkuu, mimi nikushukuru, lakini mimi nimewaza tu bora kama itawezekana nitoroke tu hapa. Nitoroke. Haikuwa adhima yangu mimi kuacha ajira yangu, lakini kwa kweli ilifikia muda Vero akanichanganya sana.
Lakini utambue kitu kimoja, serikali na mkono mrefu. Kwa hiyo unaweza ukatoroka alafu isikusaidie. Unaweza ukaongeza adhabu kali tena nyingine zaidi. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa, nashukuru.
Basi zingatia hicho na uwe makini.
Sawa. Sawa.
Wakikuita basi kakili mapema, pengine unaweza kupunguziwa adhabu ili ukarudi kutunza familia vizuri. Lakini ukitoroka unaweza kupewa adhabu kali. Haya, asante. Basi nashukuru. Haya.
Veronica, nadhani hapa ni mahala sahihi sasa pa kuweza kuzungumza mimi na wewe.
Ndiyo.
Swali langu ni moja tu. Nini kilikufanya uwaambie PCB ukweli?
Mimi sikuwa na jinsi, ilibidi tu niwaambie ukweli kwa sababu kila kitu kilikuwa kinaonekana.
Sasa uone kwamba mimi kibarua changu kiko hatarini sasa. Wale PCB wao ungewadanganya kwamba huyu lecture hahusiki. Ingekuwa ni bora, yani ingekuwa ni jambo jema sana. Sasa wewe umekwenda kufunguka kila kitu A to Z. Sasa uone kwamba mimi kibarua changu kinaota nyasi. Vero, nisikilize. Hizi taarifa ziko PCB. Taarifa hizi pia zimekwisha kwenda kwa mkuu wa chuo. Wakati wowote, muda wowote mimi naweza nikakamatwa. Sasa na mimba hii sijui itakuwaje. Wewe ungejitahidi kuficha ficha tu, kuficha ficha, kuficha ficha, ungeenda hata kujifungulia kijijini huko. Hakuna mtu asingejua yote, mtu yoyote. Sasa kila mtu unamwambia, kila mtu unamwambia. Maana yake nini sasa?
Nilikuwa sina jinsi, ilibidi tu niseme ukweli.
Unataka kusema nini?
Lecture. Lakini kumbuka mimi hapa nimefika, nilikuwa sijui kitu chochote hapa chuo. Wewe ndio umenirubuni haya mambo yote yakatokea. Alafu unataka kuniacha hivi. Hii sio haki.
Unataka kusema mimi nimekurubuni?
Ndiyo, usingenidanganya yote isingetokea.
Wewe si mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Elimu yako hii ya chuo itakiwa kusaidia kupambanua mambo. PCB walipokuja ilitakiwa unawakwepa. Unawakwepa kama beki na mshambuliaji. Kwamba mimi sijui kinachoendelea juu ya huyu. Ulinde kibarua changu ili mapenzi yetu baadaye yaendelee. Sasa kwa design hii nafikiri nitakaa. Itabidi nifanye mipango kutoroka.
Hapana, usitoroke. Kumbuka tayari na ujauzito wako.
Sawa, hata kama unaficha ficha wanachuo wengine wasiweze kuona, wameshajua. Na tayari hiki ni kielelezo tayari, yani hiki ni kielelezo. Mimi nitaponea wapi sasa?
Lakini ukiniacha hivi itakuwa sio haki kwa sababu tayari na kiumbe chako tumboni.
Sasa Vero, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Kuwa na kiumbe sio sababu. Mimi ninachoangalia ni ajira yangu. Miaka michache iliyopita kuna baadhi ya walimu wenzangu kwa maana ya malecture walifukuzwa katika chuo hiki hiki. Zaidi ya wakufunzi kama 4 5 hivi wamefukuzwa. Unaona? Sasa nikajua na wewe kwa kuwa ni mtu mzima, una umbo zuri zuri, unaweza kufanyaje ukalinda siri, lakini hujasema kitu, umesema kitu. Yaani mpaka
Sasa lecture, huyu mtoto akizaliwa ataishije?
sasa kuishi kwa mtoto huyu kutategemeana na kikao cha mwisho ofisini kwa mkuu wa chuo, maana nimeshaitwa kule sasa. Nitaambiwa nini? Hapo nitatoa majibu ya mwisho. Mambo yakiharibika haya, yasipoharibika haya. Lakini hapa mimi niko kwenye mpango wa kutoroka na si vinginevyo. Naomba uondoke, sio tukakutwa hapo.
Jua mimi nahangaika kwa sababu ya mtoto.
Muda na kimvua mvua hiki, uone kama kuna kimvua mvua hiki kitaleta shida mwisho wa siku.
Sio haki. Hiyo rushwa ya ngono lecture, mbona unatutesa? Sio haki. Wengine yatima hawana wazazi. Sio haki. Kutoa mimba kuhatarisha maisha. Sio haki.
Mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha Bangwe. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Sasa nimefanya nini bana? Mimi ni msanii.
Nimealikwa Dodoma kupiga show. Eh? Mimi ni msanii bwana, mbona unanizalisha?
Lecture, lecture, lecture. Unanisikitisha sana.
Mimi sio lecture, mimi sio lecture. Mimi ni msanii mkubwa sana.
Lecture, umenisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa nikikutafuta wewe. Una kosa la rushwa ya ngono pia na makosa mengine mengi utayafahamu mbele ya safari. Wewe sio msanii, wewe ni lecture.
Sasa afande, basi tuongee tuyamalize. Tuongee tuyamalize. Tuongee tuyamalize, niachie mimi niondoke. Nitafungwa, nimeshapoteza kazi tayari. Hebu
Lecture, lecture. Hivi unavoniona mimi kwa hazi yangu hii mnaweza kusumbuka na vijisenti vidogo kama hivi?
Afande, chukua hii pesa, hii pesa ni nyingi kwa sababu kwanza ukizingatia kipindi cha watoto wanafungua shule, ongezea ada afande, niachie mimi niondoke.
Lecture, lecture, lecture. Vijisenti vyako hivi utavitoa huko mbele ya safari. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Afande, mimi na heshima zangu, nachokuomba kitu kimoja, usinifunge pingu, twende tu, nitakwenda tu, sina matatizo mimi.
Ndio.
Sasa begi langu.
Begi lako. Shika begi. Chukua uchafu wako. Hizo kwikwi.
Office is your guest, you better behave. Kuharibu malengo sio fair. Tunakutegemea we utupe elimu. Wewe ni mtu mzima wajua lengo lipi limekuleta. Better focus, better concentrate what brings you here. Sio haki. Sio haki. Sio haki.